Serikali kupitia Wizara ya Maji na Umwagiliaji imeombwa kuingilia kati na kukomesha tatizo la kuongezeko la shughuli za binadamu ikiwemo kilimo pembezoni mwa mto Mbarali katika bonde la Usangu mkoani Mbeya ili kunusuru mto huo na athari za uharibifu mkubwa wa kimazingira, ambapo kwa sasa umehama njia na kukauka kwa kiasi kikubwa kufuatia shughuli za kibinadamu. Clement Sanga anaarifu zaidi.
Ombi hilo limetolewa na mwenyekiti wa jumuiya ya watumia maji wa mto Mbarali mkoani Mbeya ijulikanayo kama Juwamba, Bwana Siasa Shabani, wakati wa mkutano wa wadau wa maji uliofanyika mkoani Mbeya, ambapo amesema kwa sasa idadi ya wakulima wanaoendesha kilimo cha umwagiliaji imeongezeka na mbaya zaidi wamekuwa wakitumia pampu za uvutaji wa maji kwa kiwango kikubwa kiasi cha kuhatarisha kukausha mto huo.
Lakini sasa changamoto tunayoipata ni kwamba kwa vile watu walikuwa wameshazoea mazingira haya kwa muda mrefu, wakiamini kwamba maeneo haya yanakuwa asili. Mfano kama hapo mto ulipohama, baada ya watu kuanza kulima vinyungu hapo mbele kama tumefika, kulima vinyungu, kwa hiyo maji yanapokuwa yanakuja kwa wingi, mafuriko yaliweza kuhamisha mkondo wa zamani, kwa sababu kuna kona ukaamua kupasua sehemu ambayo imeshalimwa.
Kwa upande wake mwenyekiti wa bodi ya mto Rufiji Bi Shukuru Njati ameziomba ofisi za halmashauri za miji na wilaya katika maeneo yenye matatizo kushirikiana kwa ukaribu na bonde la Rufiji kuhamasisha utii wa sheria, huku afisa wa maji bodi ya maji bonde la Rufiji Bwana Idrisi Msuya akitaja athari za uharibifu wa mazingira katika maeneo husika.
Halmashauri kushirikiana na ofisi ya bodi ya bonde la mto Rufiji zinaweza zikashirikiana katika kusimamia sheria.
Suala la kuanza kupambana na changamoto hizi inahitaji sana ushirikiano, lakini ushirikiano huu unatakiwa sasa uwe rasmi. Uwe rasmi kwa maana kwamba kuna mfumo ambao unaruhusu hizi taasisi kukaa pamoja na kuhakikisha kwamba zinalinda hivi vyanzo vya maji.
Kutoka Mbeya, Clement Sanga, Channel 10.